Mradi wa serikali kuu wa nyumba za bei nafuu unapoendelea katika kaunti zote 47. Katika kaunti ya Migori na hususan katika mradi wa nyumba za Mabera umefikia asilimia 36 kukamilika. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa serikali wa nyumba na maendeleo ya mjini ukanda wa Nyanza Gerard Bwoga. Bwoga akisema kuwa mradi huo utajumuisha nyumba 60 katika awamu ya kwanza. Vilevile Bwoga amebainisha kuwa idara ya nyumba na maendeleo ya mjini iko katika mchakato wa kubuni awamu ya pili ya mradi huo.
We start with Mabera, which is currently at 36% completion. The time lapse for this project is about 50%. The number of units we are doing in Mabera is 60 because of the location, but effectively we are now in the process of designing phase 2, which will be quite a number of houses for the same sites. Because
Bwoga pia amedokeza kuwa idara ile kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori inanuia kujenga masoko ili kusaidia katika mpango wa kichocheo cha kiuchumi, huku akisema kuwa maeneo sita tayari yamekabidhiwa kwa wakandarasi na kazi zinaendelea. Akizungumzia nyumba zile, Bwoga amesema kuwa wenyeji watapewa kipaumbele katika umiliki na pia katika kutoa vifaa kwa miradi ya ujenzi wa nyumba zile.
State Department is also doing markets. These are economic stimulus program markets that the State Department is doing in partnership with the county government of Migori. We recently handed over sites to 6 markets, which the contractors have taken over fully and are already works are ongoing.
Kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga naye amesema mchango wa umma katika nyumba za bei nafuu umekuwa muhimu kwani wamepata mapendekezo mbalimbali kuhusiana na mradi ule kutoka kwa wenyeji.
Can be able to give their inputs into the regulations, suggest maybe areas they need to be amended or improved so that it can now be submitted to Parliament.
Afisa mkuu wa kaunti ya Migori anayesimamia ardhi, nyumba, upangaji na maendeleo ya mji Andrew Mwera ametambua ushirikiano mwema kati ya serikali ya kitaifa na kaunti ya Migori, huku akisema ufafanuzi mwingi katika mashauriano kati ya nyumba na maendeleo ya mjini umefanywa.
Public raised a few concerns that were well articulated by the State Department, and where they needed clarification from the county government, we have done that because currently we are the custodian. His Excellency the Governor is the custodian of all the public lands within Migori County.
Immaculate Karimi, Undugu TV.